Tuweze kuangalia unabii wa Biblia. Si nabii kuja utapokea magari ama utapokea makonteina kutoka China
Ati Mungu amenionyesha hiyo.
ama Mungu amenionyesha.
Tunajifunza Biblia.
Hiyo ngoja Sunday. Lakini ukitaka kujua, kuja uangalie maneno hapa.
Na kesho tuko kuanzia saa 8.
Haya, tunashukuru kwa sababu ya hiyo nafasi. Ulikuwa unaenda sasa, usiende kwa sababu utajua kwa nini unafanya kazi na hakuna pesa. Shida iko wapi? Kwa sababu ya hii chart ambayo mnaona tumeweza kuiweka hapa siku ya leo. Msomaji, hebu kwanza nisaidie kitabu cha Ufunuo cha moja.
Halo. Kitabu ni cha Ufunuo.
Ufunuo wa Yohana 1 fungu lile la kwanza. Rafiki, usiende, ngojea hata dakika 5, huenda hii ambayo ninakwambia itakuokoa. Ehe.
Ufunuo wa Yesu Kristo
Ufunuo wa Yesu Kristo ehe,
aliopewa na Mungu awaonyeshe watumwa wake mambo ambayo
awaonyeshe watumwa mambo ambayo
kwamba hayana budi kuwako upesi.
haya mambo ambayo tumeweza kuchora mahali hapa yako karibu kutimia, lakini itakuwa ni bahati mbaya kwako iwapo yatatimia bila wewe kuelewa ni nini ambacho kinaendelea katika historia ya dunia. Tuende.
Naye akatuma kwa mkono wa malaika
Naye akatuma kwa mkono wa malaika
akamwonyesha mtumwa wake Yohana
akamwonyesha mtume wake Yohana,
aliyelishuhudia neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu Kristo.
ehe, na ushuhuda wa Yesu Kristo. Soma fungu la tatu.
Heri asomaye
Biblia inasema ya kwamba heri 1 2 1 2, heri asomaye,
na wao wayasikia maneno ya unabii huu
heri yule ambaye anasoma na yule ambaye anakubali ama anakubali kufundishika na unabii wa kitabu cha Ufunuo wa Yohana, ehe,
na kuyashika yaliyoandikwa humo.
na si kusoma tu bali na kuyashika yale ambayo yameandikwa humo. Lakini jambo la kushangaza siku hizi dunia ambayo tunakaa, watu wameweza kuondokea ukweli, wanasoma novels, wanasoma kaseti Daily Nation, wanasoma Citizen, wanakataa kusoma kitabu ambayo inaitwa Biblia. Na hivyo ndivyo ilivyokuwa wakati wa Nuhu, watu walikuwa wanasoma vitabu ambazo mawazo yao. Watu walikosa kusoma Biblia wakaenda na maji. Watu walikosa kusoma Biblia wakaangamizwa na moto wakati wa Sodoma na Gomora. Na sasa hivi watu wamekosa kusoma Biblia, mpaka sasa hivi watu wamependa vipindi saa televisheni kuliko ukweli wa Biblia. Hata sasa hivi watu wanaharakisha, watu wanaenda kuoshi, sijui kipindi gani inaanza saa 1 Citizen. Wengine wamegeukia ticha ya Afro. Na kukaenda ndiye huyo shika pa. Wamekosa kusoma Biblia, na kupitia kwa njia hiyo watu watakosa kuangamizwa kwa sababu walikosa kusoma kitabu ya Biblia. Nimalizia andiko
Na
Ufunuo wa Yohana 1 mstari wa 3. Rudia.
mstari wa 3 unasema hivi: heri asomaye na wao wasikia maneno ya unabii huu
Rudia. Ehe. Heri yule ambaye anasoma na yule ambaye anasikiliza vile wewe unasikiliza. Tuende.
na kuyashika yaliyoandikwa,
Na kuyashika ambayo yaliandikwa humo,
kwa maana wakati huu karibu.
kwa maana wakati uko karibu, na watu wa Mukuru kwa Njenga, Mukuru kwa Reuben na watu wa Mathare hawana habari. Ndio maana watu wanaenda na maji na hawajui nini ambacho kinaendelea. Watu wangekuwa wanasoma Biblia hawangeshangaa na mambo ambayo yanaendelea katika ulimwengu, hawangeshangaa na vile watu wanauliwa hapa kwa reli. Leo tulikuwa tunaenda asubuhi, mtu ameuliwa pale kwa reli. Watu hawangeweza kushtuka kwa sababu wanaelewa mambo ambayo yameandikwa katika Biblia, lakini kwa sababu wameondokea ukweli wa Biblia hawana katumia. Malizia.
Imeshaisha, imefika hapo.
Imeisha.
Yeah.
Haya, sasa kama imeisha, sasa kwa nini tuchore hawa wanyama? Kwa nini tuchore mwanamke amekalia mnyama? Kwa nini tuchore mwanamke amevalia nguo ya white? Kwa nini tuonyeshe sanamu kama hii? Mwalimu wangu, umefika.
Yes.
Nifungulie kitabu kinaitwa Habakuki 2, mstari ni ule wa
3.
Wa pili inasema, Bwana akanijibu akasema,
mstari wa pili. Sikia maandiko, usije ukasema ya kwamba hawa watu walikuwa wanaongea maneno yao, hata sisi kutuamini ukaweza kutupima na maandiko. Soma.
inasema Bwana akanijibu akasema, Habakuki 2:2.
Ni kitabu gani? Waambie ni kitabu gani?
Iandike jozi, ukaifanya iwe wazi sana katika vibao,
Iandike njozi, mkaifanye iwe nini?
Wazi katika vibao,
Mkaifanye iwe wazi katika vibao,
ili asomaye apate kuisoma kama maji.
ili yule ambaye anaisoma aisome kama maji. Twende.
Inasema, maana jozi hii bado ni wakati ulioamriwa,
Hey. Maana njozi hii bado ni kwa wakati ulioamriwa.
inafanya haraka ili kuifikiria
Haya maneno ambayo tumeweza kuchora mahali hapa inafanya haraka ili ikaweza kufanya nini?
mwisho wake, wala haitasema uongo,
Kuifikiria mwisho wake. Twende. Wala hii ndoto ambazo tumeweza kuchora mahali hapa haitasema uongo,
ijapokuwa ingojee,
ijapokuwa inakawia, ijapokuwa inakawia ingoje,
ingojee, kwa kuwa haina budi kuja,
kwa kuwa
haina budi kuja,
haina budi kuja, haitakawia.
haitakawia.
Unaona? Kwa hivyo watu wangekuwa wanasoma Biblia, kitabu cha Danieli, kitabu cha Ufunuo wa Yohana, kitabu cha Ezekieli, kitabu cha Amos, wangekuwa wanaelewa ni nini ambacho kinaendelea katika historia ya dunia. Na mimi niko na swali rafiki yangu, kabla hatujaenda mbali.
Ya.
Kwa nini leo watu hawashaenda kazi?
Tulikuwa tunaomboleza
Kwa nini leo watu hawashaenda kazi? Si leo makampuni zote Mukuru kwa Njenga na hapa ile zimefungwa. Kwa nini watu hawashaenda kazi?
Kupanda miti.
Eh?
Ilikuwa sherehe ya kupanda miti.
Ni kupanda
Na kuomboleza.
Kupanda miti.
Leo watu wanasherehekea siku ya kupanda
Na kuombolezea wale waliokufa.
Pia ukiangalia wale wa kanjo ama zile magari za kanjo zile zinapepa uchafu, ama wale watu wanatoa uchafu kwa mtaro, katika uniform yao imeandikwa aje?
Green game.
Green Nairobi. Kwani nyinyi hamsomi?
Green Nairobi.
Imeandikwa Green Nairobi, na ni siku ya kupanda miti, kwa
Nairobi. Miti.
Kupanda miti
sababu jua limekuwa nyingi katika nchi yake. Kwa hivyo wanataka kupanda miti ili kuwa na mvua, tusiwe na kiangazi.
Kenya. Tujue na kiangazi.
Hujui ni nini ambacho kinaendelea. Watu wangekuwa wanasoma kitabu cha Danieli wangeelewa ni kwa nini leo ni siku ya kupanda miti. Unafikiri kupanda mvua inyeshe?
Hapana.
Wewe soma Biblia rafiki, soma Biblia. Sasa mwalimu wangu, hebu nisaidie kitabu cha Zaburi 2:2 nionyeshe hawa watu ni nini kinaendelea.
Ah.
Kitabu ni cha Zaburi 2 mstari ni wa 2.
Kitabu ni
Mikutano inaendelea kufanyika Mukuru kwa Njenga, Amerika, Saudi Arabia, Qatar na wafalme wa dunia. Wewe hujui ni nini ambacho kinaendelea. Soma andiko.
Kitabu ni Zaburi 2 tuanzie mstari wake wa kwanza inasema, mbona mataifa wanafanya ghasia
Soma. Mbona mataifa Amerika, Kenya, Uganda, China wanafanya kazi ya
na makabila wanatafakari ubatili?
Kamba, Waluya, wote eti wanafanya nini?
Wanatafakari ubatili.
Makabila yote katika nchi ya Kenya na Tanzania mzima wanatafakari ubatili. Tuende.
Wafalme wa dunia wanajipanga.
Wafalme wa dunia wanajipanga. Rudia.
Wafalme wa dunia wanajipanga.
Rudia.
Wafalme wa dunia wanajipanga.
Biblia inasema ya kwamba wafalme wa dunia wanajipanga
Na wakuu wanafanya shauri pamoja
na wakuu wa dunia wanafanya shauri pamoja juu ya Bwana na juu ya wakuu wake.
juu ya Bwana na juu ya Masihi wake.
Naona saa hii wetu utasikia hivi karibuni amepanda ndege ameelekea Uganda, yule Uganda amepanda ndege ameelekea Saudi Arabia, Samia Suluhu Hassan naye ameelekea Nigeria. Je, hawa wafalme wakati ambapo wanajipanga, wakati ambapo wanakutana, ni nini ambacho wanafikiria kufanya? Soma andiko.
Mahali ulikuwa
Mali ulikuwa endelea. Wafalme wa dunia wanafanya nini?
Wanajipanga.
Wafalme wanajipanga. Swali, ninyi watu wa Mukuru kwa
mpe hiyo. Mpe.
wafalme wa dunia wanaendelea kujipanga, lakini watu hawana habari. Ni mikutano ya kawaida. Mwalimu wangu,
Mwalimu
sasa watu wanajiuliza kwa nini tukachora hii. Umefika, nisaidie kitabu cha Hosea 12 mstari wa 10. 12 mstari wa 10, kitabu ni cha Hosea. Mwenyezi Mungu alitumia mifano ili watu wakaweze kuelewa historia ya dunia.
nasema hivi.
Dunia imetoka wapi, imefika wapi na inaelekea wapi.
Kitabu ni cha Hosea 12:10.
Soma andiko.
Tena nimenena hao manabii
Mwenyezi Mungu anasema ya kwamba Nimenena na hao manabii,
nami nimeongeza maono,
nami nimewaongezea maono, na kwa utumishi wa manabii.
na kwa utumishi wa manabii nimetumia mifano.
Naona Mwenyezi Mungu alitumia mifano, ndio maana tukachora hapa kutana na wanyama kama hawa katika historia ya dunia, lakini Mwenyezi Mungu alikuwa ametumia mifano. Mwalimu wangu, nisaidie 3:7, kitabu ni cha Amosi.
Yeah.
Mungu alitumia mifano ili watu ambao wataelewa, ambao wako na kiu ya kusoma Biblia na kuelewa dunia imetoka wapi. Nchi ya Kenya saa hii tuko 2024 na tuko na Vision 2030, Vision 20, Vision 2030. Je, dunia inaelekea wapi? Soma andiko.
Amosi 3:7 inasema hivi: hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote
Ehe. Hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote
bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake.
bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake.
Siri yake.
Unaona?
Ndio.
Kwa maana Mwenyezi Mungu haezi akaleta ghadhabu akaangamiza watu wa Mukuru kwa Njenga kabla hajaweza kutumanisha watumishi wa ukweli ambao watakuja kukuambia ya kwamba hii ni dhambi na hii ni haki. Mwalimu wangu, nisaidie kitabu, nisaidie 4:5, kitabu ni cha ni kitabu gani?
Ndio mwalimu.
Malaki.
Kitabu ni kile cha Malaki.
Mwenyezi Mungu kabla hajafanya kitu lazima kaweze kuwatumanisha manabii ama watu wake ambao wanasimama katika njia ya kweli na haki, wakaweza kuambia watu makosa yao. Soma andiko.
Malaki 4:5 inasema hivi: angalieni, nitawapelekea Eliya nabii kabla ya haijaja siku ile ya Bwana
Soma. Angalieni watu Ehe. Kabla Mwenyezi Mungu, kabla siku ya Mwenyezi Mungu haijakuja katika hii dunia, eti lazima afanye nini? Lazima aweze kuwatumia nabii Eliya
iliyo kuu na ya kuogofya,
iliyo kula ya kuogofya,
naye ataigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto wao.
Hata point imeshaeleweka. Lazima Mwenyezi Mungu kwanza akaweza kutangulia watu wenye wataonya watu makosa yao. Mwalimu wangu, hiki kitabu cha Isaya 58 fungu lile la kwanza.
Ndio mwalimu. Kitabu ni kile cha Isaya 58 na fungu lile ni la kwanza inasema, piga kelele usiache, piga kelele usiache,
Piga kelele usiache. Piga kelele usiache,
paza sauti yako kama tarumbeta,
paza sauti yako kama tarumbeta,
uwahubiri watu wangu kosa lao
wahubirie watu wangu wa Mukuru kwa Njenga makosa yao,
na nyumba ya Yakobo dhambi zao.
nyumba ya Yakobo dhambi zao. Lakini kwa kawaida watu unapokemea dhambi yao wanaanza kukua ndani ya roho yao. Watu hawataki ukweli, lakini kama watu wangekuwa wanaambiwa ukweli na kuukubali. Mwalimu wangu, hebu nisaidie kitabu cha Yona 3, Yona 3 mstari wa kwanza, alafu tuingie mahali hapa katika kitabu cha Danieli.
Ndio mwalimu.
Yona 3 mstari ni ule wa kwanza. Watu wanaposikia ujumbe,
Yona 3 mstari ni ule wa kwanza inasema, neno la Bwana likamjia Yona mara ya pili
soma andiko. Neno la Bwana likamjia Yona mara ya pili kusemaje?
kusema, ondoka, uende Ninawi, mji ule mkubwa, ukaihubiri habari njema, habari ninayokuamuru.
Ondoka uende Ninawi, ehe, Na sisi Mwenyezi Mungu ameweza kututuma mahali hapa Mukuru kwa Njenga ili watu wakaweza kutambua mahali ambapo wamekosea. Twende.
Inaendelea kusema, basi Yona akaondoka akaenda Ninawi,
Basi Yona akatoka akaelekea Ninawi.
Kama Bwana alivyonena.
Hey,
Basi Ninawi ulikuwa mji mkubwa, ukubwa wake mwendo wa siku 3.
twende. Soma.
Yona akaanza kuingia mji mwendo wa siku moja, akapaza sauti yake, akasema,
Ehe. Akapaza sauti yake vile sisi tunapasa sauti, twende.
baada ya siku 40 Ninawi utaangamizwa.
Hata sisi tumekwisha kuambia watu wa Mukuru kwa Njenga, haitakawia kabla Mwenyezi Mungu hajaleta kitabu katika hii miji ya Nairobi. Twende.
Inaendelea kusema, basi watu wa Ninawi wakamsadiki Mungu.
Hey. Watu wa Mukuru kwa Njenga wakati ambapo wanakubaliana na ujumbe na kusema ya kwamba kwa kweli tulikuwa tumepotea katika makanisa ya uongo na kujiingiza katika imani za uongo. Twende.
Wakatangaza kufunga.
Eti wakafanyaje?
Wakatangaza kufunga.
Wakatangaza kufunga,
Wakajivika nguo za magunia.
Wakajivika nguo za magunia.
Tangu yeye aliye mkubwa hata mfalme wa Ninawi
Wote kuanzia
kidogo. Tangu aliye mkubwa hata tangu Nirudie mstari ile wa 5.
Soma vizuri mwalimu wangu.
Inasema basi watu wa Ninawi wakamsadiki Mungu.
Kitabu ni cha Yona ngapi mwalimu wangu?
Yona 3 anzia fungu la 4.
Fungu la 4 maandiko yanasema, Yona 3 fungu lake la 4 maandiko yanasema, Yona akaanza kuingia mji mwendo wa siku moja, akapaza sauti yake.
Inasemaje? Soma fungu la 4 mwalimu wangu.
Fungu la 4 ni hapo mwalimu wangu.
Nasoma.
Akaingia mji mwendo wa siku moja, akapaza sauti yake, akasema, baada ya siku 40 Ninawi utaangamizwa.
Twende.
Basi watu wa Ninawi wakamsadiki Mungu, wakatangaza kufunga, wakajivika nguo za magunia, tangu yeye aliye mkubwa hata aliye mdogo.
Watu wa Ninawi wakasadiki Mungu,
Habari ikamfikia mfalme wa Ninawi, naye akaondoka katika kiti chake cha enzi, akavua vazi lake, akajivika nguo za magunia.
Weka breki mwalimu wangu. Kwa hivyo watu wa Ninawi baada ya kuambiwa makosa yao walikubali kutubu na wakaweza kuokolewa, kwa sababu ile ghadhabu ambayo Mwenyezi Mungu alikuwa amesema ya kwamba itauchia mji wa Ninawi, aliweza kuiondoa. Sasa mwalimu wangu,
Na mwalimu wangu,
tuingie katika Bible prophecy. Nifungulie kitabu cha Danieli 7.
Danieli 7 ngapi?
Soma fungu la kwanza alafu ruke mstari wa 4.
Danieli 7 fungu la kwanza.
Sikia maandiko rafiki yangu, usipoelewa mahali ambapo Kenya imefika pamoja na mataifa mengine, utakuwa mwenye kupotea. Soma.
Danieli 7 aya yake ya kwanza nitasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Soma.
Inasema, katika mwaka wa kwanza wa Belshaza
Katika mwaka wa kwanza wa Belshaza, twende.
mfalme wa Babeli, Danieli aliona ndoto na maono ya kinywa chake kitandani mwake.
Danieli aliona ndoto na maono ya kichwa chake.
Basi akaandika ndoto, akatoa habari ya jumla ya mambo hayo.
Basi akaandika ndoto, akatoa habari ya jumla ya mambo hayo.
Danieli akanena akisema, naliona katika maono yangu wakati wa usiku.
Danieli akanena, akasemaje? Sikia rafiki, usipojua hii historia ya Danieli 7, mimi nakuambia utakuwa mtu mwenye unaelekea safari na hujui unaelekea wapi.
Anasema, natazama hizo pepo nne za mbinguni zilivuma kwa nguvu juu ya bahari kubwa
Natazama hizo pepo nne za mbinguni zilivuma juu ya bahari kubwa.
kubwa.
Twende.
Ndipo wanyama wakubwa wanne
Ndipo wanyama wakubwa wanne wakatoka baharini, wote wa namna mbalimbali.
wakatoka baharini, wote wa namna mbalimbali. Inaendelea kusema, wa kwanza alikuwa kama simba
Twende. Mnyama wa kwanza ambaye Danieli aliweza kuonyeshwa katika ndoto, eti alikuwa mfano
wa simba, naye alikuwa na mabawa ya tai.
wa simba. Na huyo mnyama aliyekuwa kama mfano wa simba alikuwa na mabawa ya tai.
Nikatazama hata mabawa yake yakafutuka manyoya.
Akatazama, yani hii ufalme ikaishiwa nguvu ama ikanyang'anywa mamlaka yake. Twende.
Inaendelea kusema, akainuliwa katika nchi, akasimamishwa juu kwa miguu miwili kama mwanadamu, naye akapewa moyo wa kibinadamu.
Akainuliwa katika nchi, naye akapewa moyo wa kibinadamu.
Na tazama, mnyama mwingine
Na tazama, akaonyesha mnyama mwingine wa pili kama dubu,
wa pili kama dubu, naye aliinuliwa upande mmoja, na mifupa mitatu ya bafu
naye akainuliwa upande mmoja. Alikuwa na mifupa mitatu katika mdomo wake,
ilikuwamo kinywani mwake katika meno yake.
kumaanisha kwamba ni yale mataifa matatu ambaye huyu mnyama aliweza kukonga ama aliweza kupika mpaka akayanyakua. Twende.
Inaendelea kusema, wakamwambia mnyama huyo hivi,
Hey. Akamwambia huyu mnyama aliyekuwa mfano wa dubu, inuka ule nyama tele.
inuka ule nyama tele. Kisha nikatazama, na kumbe mnyama mwingine kama chui, naye juu ya mgongo wake alikuwa na mabawa mane
Na kumbe mnyama mwingine kama chui, na chui ya mnyama huyu alikuwa na mabawa manne ya tai kama ndege.
kama ndege. Mnyama huyo alikuwa na vichwa vine,
Alikuwa na vichwa nne. Twende.
akapewa mamlaka.
Akapewa mamlaka.
Baadaye nikaona katika jonzi ya usiku,
Baadaye akaonyeshwa katika njozi ya usiku.
na tazama mnyama wa nne mnyama wa nne mwenye kutisha, mwenye nguvu, mwenye uwezo mwingi, naye alikuwa na meno ya chuma.
Na tazama, mnyama wa nne, mwenye nguvu, mwenye uwezo mwingi, naye kwanza weka breki mwalimu wangu. Kwa hivyo kwa ufupi, historia ya dunia ndio hii rafiki yangu. Hii dunia ili ikaweza kuishi tangu Danieli ako hai katika historia ya dunia, Lazima hii dunia ikaweze kuongozwa na wanyama wanne. Lazima ikaweze kuongozwa na wanyama wanne. Lakini mwalimu wangu, kabla hatujaendelea na hapo, satie mstari wa 17.
Naam. Ehe. Mstari wa 17 maandiko yanasema wanyama hao wakubwa walio wanne
Nasemaje? Wanyama wakubwa hawa walio wanne
ni wafalme wanne watakaotokea duniani.
Kwa maana tukasoma Hosea 12:10, Biblia ikasema ya kwamba Mwenyezi Mungu anatumia mifano kufundisha watu wake. Kwa hivyo hawa si wanyama, hawa ni wafalme watakaotokea duniani. Na ukumbuke ya kwamba huyu mnyama wa kwanza ambaye anawakilisha mfalme wa kwanza katika historia ya dunia ameshatawala. Wa pili ameshamaliza kazi yake, wa tatu ameshamaliza kazi yake. Sasa tuko katika mnyama wa nne ambaye anaongoza dunia na watu hawana habari. Sasa mwalimu wangu, huyo mnyama wa nne twende
Naam. Inasema Danieli 7:17, wanyama wakubwa walio wanne.
17. Hapana, nataka urudi pale kisha nikaonyesha mnyama wa nne.
Inasema aya yake ya 7 inasema, baadaye nikaona katika jenzi ya usiku, na tazama, mnyama wa nne mwenye kutisha, mwenye nguvu, mwenye uwezo mwingi,
7:7 Danieli, 7:7 Danieli. Inasemaje? Baadaye mnyama wa nne mwenye kutisha, mwenye nguvu. Huyu mnyama ako na uwezo mwingi,
naye alikuwa na meno ya chuma
na huyu mnyama alikuwa na meno ya chuma makubwa sana.
makubwa sana, alikula na kuvunja vipande vipande.
Weka breki mwalimu wangu. Kwa hivyo huyu mnyama alikuwa na meno ya chuma na alikula na kuvunja vipande vipande. Yaani huyu mnyama ndiye mwenye amekula nchi ya Kenya vile hujawahi ona. Na mimi nakuuliza rafiki yangu, ni nani ambaye alileta? Nakuuliza swali, kuna mpaka kati ya Uganda na Kenya? Si kuna mpaka? Kuna mpaka kati ya Kenya na Tanzania?
Ndio.
Kuna mpaka kati ya Kenya na Somali? Nani ambaye aliweka mpaka? Ni huyu mnyama, na watu hawana habari.
Inaitwa Petition of Africa.
Petition of Africa, yeye ndiye mwenye aliweza kugawanya Afrika mpaka akaanza kuteka mainchi. Hii itaitwa Tanzania, hii itaitwa Kenya, hii itaitwa Uganda, hii itaitwa Somali, hii itaitwa South Sudan. Yaani huyu mnyama ndiye mwenye amekula hii dunia vile hujawahi ona, na hata tumeenda mbali hivi. Hapa katikati kuna mpaka kati ya Mukuru kwa Njenga na Mukuru kwa Reuben. Nani ambaye aliweka ili ikaweza kujulikana ya kwamba kuna ukiwa pande hii uko Mukuru kwa Njenga, ukiwa pande hii uko Mukuru kwa Reuben? Nani ambaye aliweka? Ni huyu mnyama, na watu hawana habari. Huyu ndiye mwenye ameweza kukula hii dunia vile hujawahi ona. Na ndio maana baada ya election Raila Odinga akasema namna hivi, kama tutaendelea kuibua kura, nitaandika barua nipeleke ili tukaweze kukawanyisha hii Kenya ikuwe mara mbili. Wangapi walisikia? Tukuwa na Northern Kenya na tukuwa na Southern Kenya. Nani ambaye alikuwa anaandikiwa barua? Ni huyu mnyama, kwa sababu akishapitisha, nakwambia hiyo barua kama Raila angeandika na ikubaliwe, saa hii Kenya tungekuwa tumegawanyika mara mbili na watu hawana habari. Na ndio uliona kile ambacho kilitendeka katika kwa hivyo ndio naona nini ambacho kilifanyika katika nchi ya Sudan. Nchi ya Sudan ilikuwa taifa moja, lakini kwa sababu ya ukabila na watu kupendelea matakwa yao, wakasema ya kwamba sisi tunataka kujitenga. Nini ambacho kilifanyika? Waliandika barua ikaenda mpaka kwa huyu mnyama, akaweka saini ya kwamba enyi watu ambao mnakaa in the southern part of Sudan, mwende kuanzisha taifa lenu. Saa hii Southern Sudan is the youngest country in the world. Watu hawana habari. Ukitaka kutawala dunia lazima ukaweze kupitia kwa huyu mnyama. Mwalimu wangu. Kwa hivyo ili watu wakaweza kuelewa historia ya dunia, lazima wakaweza kuelewa huyu mnyama wa nne ni nani ambaye ameweza kukula dunia na watu hawana habari. Huyu ndiye ambaye anaweza amua nchi ya Kenya kuanzia siku ya leo haitakuwepo. Unapingana? Saa hii anaweza amua hakuna nchi ya Kenya na waweze kudivide kuanzia western part of Kenya mpaka Eldoret iende Uganda, kuanzia hii sehemu ya Central mpaka katikati ukielekea Mombasa ielekee Tanzania.
Northern part of Kenya kule Garissa ielekee Southern Strand. Hii Kenya inaweza kuondolewa na hakuna mtu ambaye anaweza kupinga. Kwa sababu gani? Huyu mnyama alionekana mwenye kutisha. Mwalimu wangu.
Naam.
Sasa endelea mahali ulikuwa umefika. Huyu mnyama alikuwa na meno ya chuma.
Inaendelea kusema alikula na kuvunjavunja vipande,
Alikula na kuvunjavunja vipande
na kuyakanyanga mabaki kwa miguu yake,
na kuyakanyaga mabaki kwa miguu yake,
na umbo lake lilikuwa mbali kabisa
na umbo lake la huyu mnyama lilikuwa mbali kabisa Yaani mnyama wa kwanza, wa pili na wa tatu.
na wale wa kwanza.
Huyu mnyama umbo lake lilikuwa la kwa mbali na wale ambao walikuwa wamemtangulia.
Naye alikuwa na pembe 10. Nikaziangalia sana pembe zake,
Akaziangalia sana pembe zake, na tazama,
na tazama, pembe nyingine ikazuka kati yao.
Aliangalia sana na hadi kapembe pembe dogo ika